Jeri kilianza kama mzaa, alianza kutembea kitumbo wazi kila mtaa. Kwa kufanya hivyo watu kumshangaa. Bongo joto tulijua na punga pepo, kumbe mwenzetu ndo anachanganyikiwa, akawa kiambiwira mtu akifika barabarani anamwaga biashara za watu. Hapa mtaani gumzo kuhusu yeye, na sio siri. Jeri kazidi makuzi, kwani kila siku kesa zishi kwa wazazi, mala kateme watu makoozi, mala kapola mtoto maandazi. Hivi sasa shikiki akamatiki, nyasi cha binadamu anakula kama keki. Wasiomjua walibaki kumcheka, tuliomjua tulibaki kusikitika.
Ha, jamani, sijui niseme nini. Jeri wa sasa si yule wa zamani, kwani ameshadata, huwezi kumtamani. Anashindana na nzi kula uchafu majalalani. Mambo anayoyafanya ni hasara kwenye ukoo, kila ifikapo saa huwika kama jogoo. Wengi hatukuamini, tulidhani ni utani, wengine walizusha amerogwa na jirani, kumbe si lolote ila mibangi tu kichwani. Vituko anavyovifanya vingine ni vya hatari. Anatembea katikati ya barabara magari, sometime anavua nguo hadharani, kisha anavaa majani na kujiita yeye nyani. Sometime anavua nguo hadharani, kisha anavaa mashuka na kujiita yeye shetani. Na kujiita yeye shetani.
Kichaa kimempanda Jeri baada ya kuvuta mleni. Wengi walizani kalogwa na jirani, kumbe mibangi imempanda kichwani. Kichaa kimempanda Jeri baada ya kuvuta mleni. Wengi walizani kalogwa na jirani, kumbe mibangi imempanda kichwani.
Yo, wazazi wake walipoambiwa Jeri anavuta bangi hawakuamini, wao walizani kalogwa na jirani. Wakaenda kwa mganga mzee kumnani. Huko kwa mganga walimvalisha pembe na kumpigia manyanga. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete, cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete.
Lakini hiyo hali yake ilizidi Wazazi wake wakakata shauri,
haikusaidia, kuwa mbaya. wakaona bora waende hospitali.
Madaktari walipompima wakagundua amedata na lakini kabla hajaanza kutibiwa akakurupuka na kuanza kukimbia.
Jeri mineli,
Madaktari walichanganyikiwa, hawakujua alipo na wazazi wake walibaki wanalia, kipenzi chao kimeshapotea.
kimbilia,
Kichaa kimempanda Jeri baada ya kuvuta mleni. Wengi walizani kalogwa na jirani, kumbe mibangi imempanda kichwani. Kichaa kimempanda Jeri baada ya kuvuta mleni. Wengi walizani kalogwa na jirani, kumbe mibangi imempanda kichwani.
Jeri kawasakara kadata. Alikuwa kijana mtiifu mwenye nidhamu, msafi, sasa mchafu, mchizi akili zimemruka, yani juu ya tendalo anapoamka bange zimemvuruga kichwa. Kwa wazazi sasa sara pilika kwa waganga zikuwesha, hawajakuchelewesha hospitali walikupeleka, kumbe wakufahamu kama mibange imempanda kichwani, imemdatisha. Ona he hospitali nako katimka, makundi ya kiuni yamempotosha. Angejiepusha nayo angekuwa mchapa kazi hodari kwa kuisaidia familia kwa hali na mali. Kweli akili mali, nakumbuka Mario Mali alimusia Jeri, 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 angalia utaumia kaka. Kweli hii dunia ina mambo mengi, kwani mtoto udongo apigi mbizi kwenye maji na mtoto plastiki aweze kauta moto.
Kichaa kimempanda Jeri baada.